Unanipiga mtoto kwa nini? Unanipiga mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini?
Hey, leo nimekuwa na siku mrefu sana na kuna kitu nimeona si ya kunyamazia. Kuna kitu nimeona pale Nairobi Women's Hospital, si kitu ya kunyamazia. Hii mambo ya gender violence, madem kupigwa, mabibi kupigwa, our mothers, our sisters, our daughters kupigwa, we must talk about it. Ukiona mtu kama mimi napigiwa mtoto, na nimekuwa nikipigiwa mtoto, nikivumilia, nikinyamaza, but mahali imefikia I have to talk about it. Kwanza nimeanza Nairobi Women's Hospital ile kwa pale Hurlingham. Mimi sikuwa najua hii kitu, na ni kitu ambaye itasaidia Wakenya wengi sana, especially Nairobi kwa vijiji. Kama watoto wa matajiri wanapigwa, what about watoto wa maskini kule chini? What about our mothers kule chini, our sisters married to the rich people? I'm very sure kuna watu wamenyamaza, they are suffering in silence, but we have to talk about these things. Hii hospitali hii, hebu nichukue hizi documents. Hii hospitali ya Nairobi Women, nimeona hiyo hali kwa sababu I was referred to go with my daughter there, so tukaenda huko. Mimi nimeona vitu sijaona. Sijui kama kwanza nilidhani ni sababu mimi ni maybe kiongozi ama former governor, but what I saw there, I have to talk about it. Yani ukipigwa na bwana yako, ukipigwa na boyfriend yako, wewe ni mwanamke, wewe ni sister, wewe ni dem, wewe ni mother, auntie, ukipigwa, uko sexually assaulted, upigwe physically makofi, uumie. Hii Nairobi Women Hospital, they have a unit inaitwa Gender Violence Recovery Center. This unit, consultation is free, bora umepigwa na mwanaume, consultation is free, mascan ni free, MRI ni free, X-ray ni free, anything is free, bora tu ni mwanamke amedhulumiwa, amepigwa, kila kitu ni free. So let me go to the story ambayo watu wengi wanaona kama ni aibu ama you should not talk about your family or you should not talk about your children or your daughter. No, they are wrong. Kama kiongozi, I have to talk. And I have to talk to Kenyans, both men and women. Nimekosewa leo, na si mara ya kwanza ama ya pili ama ya tatu ama ya nne, kama mara 10, lakini nimekuwa nikinyamaza, nikivumilia, kwa sababu nilikuwa nawachukulia watu kama watoto wangu. Vijana, ukikosana na msichana usimpige, jifundishe kuongea na yeye, reach out to the parents. And I'm sure there are so many, so many countless families suffering from what transpired this morning kwa my daughter. My daughter called the mother in the morning.
Good morning, Mom.
Hi, how are you, Salma?
I'm not good. Mama, are you free today? You come for me.
Oh, where are you okay, Salma?
No, I'm not okay.
Oh, I'm so sorry. What's up?
I just asked for breakfast and I was slapped twice.
No, no, that is very bad.
And I didn't have money. And I just came in the morning and I've been telling him the kids are hungry. The kids are hungry. So I shouted at him.
Can I come for you?
Yeah, just come for me. I'm tired. I'm tired, Mom.
Hold on, hold on. I'm on my way. That is very bad. Amekuslap kwa nini? I'm on my way. Be strong. Be strong, dear.
My daughter called the mother in the morning. Akamwambia, mama, my husband ameingia asubuhi kumuuliza watoto watakula breakfast nini, akaslapiwa. Ameslapiwa hapa, akawekwa dent kwa mdomo, akapigwa huku imefura. So kama mzazi sasa, wacha kama sonko sasa, wacha kama governor former, wacha kama leader, wacha kama politician. No, The same law ile na guide watu wa chini iko supposed to guide anybody, leader, nani, mimi, wewe. You should not allow kwanza mamako apigwe, dadako apigwe, mtoto wako apigwe. It is wrong, it is painful, it is very bitter. Leo nimekuwa na uchungu ile ambayo any mzazi anaweza kuwa nayo, na nimeivumilia sana, but let me talk about it because sitavumilia tena. Maza, the guy slapped my daughter. Two slaps, lakini jamani, bouncer hivi akachapa mtoto wangu makofi mbili. Nikaenda, mama bibi yangu called me akaniambia what transpired. So I decided to drive all the way to Kitengela. Ako wapi? Kwa nini unapiga mtoto?
Nitampiga ile kumuumiza.
Hiyo amefura. Kuja pande ile mjinga. Kuja pande ile mjinga.
Umenipiga, Manuel, you slapped me twice na sikuwa hata na ubaya.
Umefurisha hata mdomo, mtoto wangu amekukosea nini?
Nikakuuliza tu, I was asking for breakfast only. Sikuwa ubaya ukanipiga.
Watoto na kusomeshea, rent na kulipia, unanipigia mtoto wa nini? Sisi tukukupiga sasa utasikiaje?
Utasikia vibaya.
Oh, security wangu wako na kifua na nguvu kukushinda.
Utanipiga.
Ah, wewe wacha.
Wewe Daudi.
Wacha ujinga wewe.
Hapana, wacha kupiga bwanangu, hapana.
Wewe Muturi, ni nini? Simsikize ile
No.
Hapana, wacheni.
vitu mnaambiwa.
Kuna watoto hapa, wacha.
Chezeni chini.
Oda ni moja na oda ni ya boss.
Follow my orders. Don't be violent. Mbona nipigia mtoto?
I'm sorry, sir.
Na kulipia watoto wako school fees, na kulipia rent, na kulipia chakula, shopping na wafanyia, kila kitu kupigia.
Salma, I'm sorry.
Why are you beating my daughter?
Nimekosana.
Uko na nguvu kumshinda. Why are you beating my daughter?
Hata nimetoka, nimekuja, nimekaa nimekuja kukaa peke yangu, nisimkosee tena.
Nimwache mwishi kama bibi na bwana. Unampigia nini? Na si mara ya kwanza unaona umefurisha mdomo.
Tumekosana. Mbele ya Mungu. Nimegusa bahati mbaya na nimekosea.
No, so I'm going to report this case to the police. Kama yeye report, me I report it.
I'm sorry.
Because utakuja kudulia mtoto. Na kwa mtoto wangu pia mimi nitakuua.
Siwezi muua, siwezi, nampenda sana, tumekosana kidogo, tumekosana kidogo boss.
So si kukosana kidogo.
Kidogo.
Yeye amepigia mama yake akilia.
Are you okay, Salma?
Shule na kulipia watoto wako, chakula na kufanyia, rent na kulipia. Why is slapping my daughter?
I'm sorry.
Unataka tudeal nawe sasa hivi?
Ah, please, I'm sorry.
We want to deal with you now.
I'm sorry.
Okay, be strong. Wacha nijitayarishe.
I'm sorry.
Ukimpiga tena, and I'm going to take this video viral. Ukimpiga tena,
Okay. Take it up to you.
unamwonea, unamwona akiwa peke yake.
Ah, tumekosana tu ile tu bibi na bwana.
Then si mkosana na mdomo. Kwa nini unapiga hii order? What is this? What is this kwa mdomo? What is this? Hebu mjiso sogeza kamera hapo. What is this? What is this? What is this?
I'm sorry, Solomon. Nimekosea.
Wacha nisikie tena.
Nimekosea, I'm sorry.
Wacha nisikie umenigusia mtoto tena. Siku utamuua hata mimi nitakuua.
I'm sorry. Sitamgusa tena.
Nimekwambia hivyo. Umempiga sana. Hizi madeni zote ni zako.
Sita. I'm sorry. I'm sorry, Solomon.
Hizi madeni zote ni zako. Kama mko na shida, si mnajua nyumbani, mnajua mama ako wapi. Wewe unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini?
I'm sorry.
Unanipigia mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini?
Nimekuja mpaka nimekuja kujifungia hapa.
Unapiga bibi yako kwa nini? Wewe unazidi tukipiga mabibi sisi.
Ah,
Kwa nini unapiga bibi yako?
pole sana. Sorry. Sorry.
Tunajua biashara zako ziko chini. Rent nimekulipia. Watoto nakusomeshea. Shopping nawafanyia. Kila kitu nakufanyia. Nini unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto wa nini?
Naomba msamaha.
Unanipigia mtoto wa nini wewe?
Naomba msamaha.
What do you want? You go to mom for the time being.
Let me just stay ama yeye atupatie break. Unaweza tupatie break now.
Break atakuja kusumbua. Twende kwa nyumba, atulie. Mtulie, atakuja huko na wazazi wake. You pack your things now. Atakuja kutuongea maneno huko. Because utanumiza mtoto na sisi tutakuumiza.
Sitamuuliza.
Sasa ni kujizuia tu unajizuia. Hapana, kuna watoto, wachana naye. Wachana naye, please, wachana naye. Hakuna watoto, wataka watoto waone hii drama. Wachana, for now just wachana naye. Wewe tuchukue mtoto tuende nyumbani.
Ukifikiria kuna bibi utakuja nyumbani na wazazi yako. But next time, my friend, next time unatumia mkono wako kupiga mtoto wangu, I'll deal with you.
I will not. There will never be next time.
Nawe piga mtoto wangu tena.
No, sorry.
Ni warning tu nakupatia kwa sasa. Sikugusi next time. Next time touch my daughter again. Utajua uzazi, uchungu ya mzazi ni nini wewe. Sasa kuna watoto, sitaki kukosea. I'm giving you the last warning.
Sorry.
Umenipiga mtoto over 10 times.
No.
Nimekupatia, msimguse, tokeni. Hata toka nyuma yenu.
Wajua economy, kulingana na economy vile iko, family mingi ziko chini. But that doesn't mean kama deal zako ziendi through ukuwe violent kwa nyumba. Eh? Unaenda masherehe, unarudi asubuhi, ukiulizwa kitu polepole. Na sisemi my daughter, there are so many girls, ladies, women suffering. Eh? Unaulizwa polepole, unapiga mtoto wa wenyewe. That one should not happen. That one should not happen. So mimi nilienda, I met the guy, nikajicontrol, nilikuwa na uchungu, kamwambia mbona umepiga mtoto wangu? Definitely alianza kuregret. Truly speaking, he was not violent on me, but I was a bit bitter. One of my private guys karibu wa mess na yeye, but as a parent, as a father, as a former governor, as a former leader, niliona it was not okay because we were many to harm mtoto wa wenyewe. But pia nikamwambia, now you put yourself into my shoes, into my daughter's shoes, into your shoes at the moment, because wewe ni handling the situation. Ukiwa na my daughter with your huge body, akiwa peke yake, unampiga. So that situation, he put it, sisi tukiwa wengi, tukiwa kupiga, tukiwa sote, ama one of my bouncers ako na body mara mbili ya yako, ningemwambia peke yake adili na wewe, ungekuwa situation gani? But as a parent, nili control. So I was very bitter, nili control. Na this is how watu ukufa. Wasichana wetu ukufa, watoto wetu ukufa. Mtu akona mwili kama anaweza kupiga kifua, aumize roho, aumize heart. Anaweza kupiga kuumize kichwa. Anaweza kupiga uanguke ukufe. So vitu zingine si za kujoke nazo. That's why nimekuja kwa public, sijakuja ku expose my daughter, ku expose my family, but as a leader I have to talk about it. This nonsense of kupiga wamama wanawake must stop. Whether ni mtoto wa maskini, whether ni mtoto wa tajiri, usipige mtoto wa wenyewe. Just talk to her nicely. Yeah. And whenever I go to weddings, ceremonies, I talk about these things because I'm experienced. Mimi nilianza maisha nikiwa mdogo. Hapa unaona mimi with my wife, we have stayed for over 28 years. Na si hatukuwa na issues. But tukikosana, when my wife is high, I try to control myself, narudi chini. When I'm high, she controls herself, anarudi chini. Mavijana, please. Kama ile tu advice niliongea na nyinyi mambo ya Chrome, hata hii nitaongea na nyinyi. This time it is my daughter. Na si ati sababu it is my daughter it has to stop. It has been happening. Amekuwa akipigwa sana, lakini kama mzazi na control. But mali imefikia sitajicontrol. Nimeenda huko kama vile mnaona hapo. I've taken my daughter na watoto, nimekuja nao hapa nyumbani, niko nao.
Tunajua hata sisi tunakuwa chini saa zingine. Hata sisi ukosa pesa. Kwani kukosa pesa inamaanisha upige mtu?
Oh, nimekosea.
Funga mlango. Ukijisikia umefanya makosa utakuja nyumbani na wazazi yako. Funga, mtu asiingie kubeba vitu hapo. Hiyo gari utaleta Monday kupiga rangi. Iko na shida gani?
Steering imekuwa ngumu.
Steady.
Cable
Utakuja nayo kwa ofisi Monday. Mtu afanye hivi, gari nimekununulia, nyumba na kulipia rent.
Nimekosea. Naomba msamaha.
Lakini si mara ya kwanza, so wewe utakuja. Utakuja nyumbani. Sawa? Ukisikia umekosa kuja na wazazi wako nyumbani. Wacha ule jamaa afikirie kama ako na haja na bibi yake, atakuja na tutaongea. Wako na bahati, Mungu amenibariki.
Nimewanunulia Range Rover ka Evoque wako nako, watoto namsomeshea, shopping nawafanyia. Sijisifu, ni mbaya na ni uchungu kupigiwa mtoto, mbaya sana. Mtoto umezaa, umesomesha, umelea. Next time, next time sitakubali kitu kama hiyo. It is very wrong. But in the meantime we will follow the law, tuone ama tuhakikishe such occurrences do not happen again in future. Viongozi huogopa kuongea mambo kama hii ati ya familia kuongea nao nje, but sijisifu, but let me talk about it ndio iende Wakenya wasikie popote pale wako, yeah, because the gender based violence victims who are suffering today kwa vijiji, mtu amevunjwa mbavu, hajui mahali ya kwenda, hana pesa. No, Nairobi Women Hospital wako na that department na nairejelea, inaitwa Gender Violence Recovery Center. Nimekuwa shocked na si ati sina uwezo wa kupeleka my daughter Nairobi Hospital ama Aga Khan ama kumboka kwa ndege ende South Africa ama any other hospital in India ama London. No, but nilipoona vile iko, kaenda kusema pale police station imepigiwa mtoto, ngaambiwa hapana, siku hizi enda tu Nairobi Women atatibiwa, tunafuata hizo ripoti za huko. So you never know, mtoto amepigwa makofi, huwezi jua amepata injury gani. So I decided personally as a parent kwenda na my daughter mpaka huko. Kufika hapo hata nikarun kadi nikalipa. Kufika kwa doctor kusema ni kesi gani, ati gender based violence, mtoto wako amepigwa, akamwambia yes. Wapi? Akaangalia, amefura mdomo, amefura huku, akasema no, we have to go for a scan and x-ray tuone maybe kuna internal injuries. Internal injuries are very bad, my friends. Nyinyi marafiki zangu wa mama na vijana, internal injury ni mbaya sana, inaua. Unaweza kuwa na internal bleeding, unaweza kuwa na dislocation mahali, eh? Ni mbaya sana, hata unaweza kuwa na clot bila kujua. Unaona, hii ni kitu nawaambia ya leo 16th mwezi wa 11 2025. Unaona hiyo tena mascan kuconfirm whether kuna internal injury, eh? Na hii kitu nimesema si ati ya Sonko peke yake. This is free even for those who cannot afford. Those who cannot afford ni kitu ya bure bure, eh. Kwa hivyo ukiumizwa na chali yako, bwana yako, nani wako, enda hapo Nairobi Women, any branch of Nairobi Women Hospital, free everything, scan ya kichwa wapi, bora umepigwa, hata ukirepiwa, nimefurahishwa na hizo services za hapo. So hata ukipigwa na ukose fare, you contact me, nitawasaidia. But this has to stop.